11 na ule mstari ule wa 14. Angalia hapo Marko 11. Marko 11 na ule mstari wa ngapi? Wa 14. Biblia inasema hivi, akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wanafunzi wake wakafanyaje? Wakasikia. Mstari unaofuata hapo mbele anasema hapo mbele hapo mstari wa 20. Yesu hapa angalia aliulani mtini. Angalia mstari wa 20 anasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Walipoangalia wale watu wakaangalia, wakafungua macho hivi namna hii, wakaona ule mti umenyauka kutoka shinani. Shinani maana yake nini? Ni kwenye chanzo cha mti. Uhai wa mti uko kwenye mizizi. Kwa hiyo Yesu alipoulani ule mti ule ulianza kukauka kwenye nini? Mizizi, kwenye chanzo. Biblia za Kiingereza imeita roots. Ikaanza ule mti ukaanza kukauka kwenye mizizi. Mizizi ndio ikaanza kukauka. Mitume alipoangalia namna hii, wakati wanapita ile jioni jioni, wakakuta ule mti Yesu aliyeulani, aliyeuua umekauka. Angalia 21 pale. Angalia 21 jinsi ambavyo maandiko yanavyoongea. 21 anasema hivi, Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulani umekauka. Nini? Nini? Mtini ulioulani umekauka. Mstari unaofuata, Yesu akajibu akamwambia, waamini Mungu. Oh, mstari wa 21, Petro akakumbuka habari ya kwamba Rabi. Rudia. Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Mwamini nani? Mungu. Anasema ule mti Yesu ulioulani umekauka kutoka wapi? Mizizini, kwenye mizizi yake. Maana yake Yesu alishughulika na chanzo cha uhai wa ule mti. Aliua chanzo, alilani chanzo, alikausha. Ndio maana maandiko anasema ule mti ulianza kukauka kutoka shinani, shinani, kwenye mizizi. Ule mti usingekauka mizizi yake, ungeendelea kustawi. Ukiangalia Daudi wakati anataka kumuua Goliati, alifanya kitu cha ajabu sana. Alikata kichwa, alimpiga kafa. Alafu akaona hapo huyu jamaa, kwa sababu anaitwa ni hodari, jemedari huyu ni shujaa wa Wafilisti, ni mtu bingwa wa kupiga na vita, nikimwacha tu kwa kumpiga jiwe hivi anaweza akajivuta akaenda pale akaanza kujitibu. Akaona kwamba kumkomesha huyu, acha nishike upanga, akakata kichwa ta, akawa ameua chanzo cha mwanadamu kuishi. Ndugu yangu, unaweza ukakatwa mguu na ukaendelea kuishi. Unaweza ukakatwa mkono na ukaendelea kuishi. Kichwa kinapotenganishwa na mwili huku, maana yake huwezi kuishi tena. Maana yake Daudi aliua chanzo. Aliua nini? Aliua chanzo. Utasoma wale wasomaji wa Biblia, utasoma Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Kuanzia ukiweza usoma sura yote utapata habari nzuri. Habari nzuri sana. Alikata, nikashangaa. Nikasema kwa nini Daudi asingempiga tu akamwacha? Kwa nini alikata paka na kichwa chake? Maana yake alikata chanzo cha uhai wa mwanadamu. Umeelewa paka hapo? Kuna watu wanaumwa, mbona wanapona haraka? Maana yake kuna adui ambaye ni chanzo cha huyo ugonjwa. Amen. Ukishampiga, ukishamuua kabisa akafa na ukahakikisha amekufa, utakuwa salama maisha yako yote. Amen. Uko tayari kuwa salama? Ngapi wamejiandaa wawe salama? Angalia mstari wa 50.
Mstari wa 25 pale kwanza. 25 anasema hivi, watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwozesha binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Atakayemuua. Nani mwenye uwezo wa kuua? Ni Mungu pekee. Mungu anaweza akaua maadui zako. Mungu anaweza akaua vyanzo vya matatizo yako kabisa. Nakwambia Mungu yupo leo kuua vyanzo vya matatizo yako. Haleluya! Mungu yuko tayari kuua vyanzo vya matatizo yako. Kwa nini nasema Mungu? Kumbuka Yesu akasema muogopeni yeye mwenye uwezo wa kuwaua mwili na roho. Vyanzo vya matatizo yetu vingine ni mapepo yasiyoonekana kwa macho. Mapepo ni roho. Wengine kuna roho kwenye koo zao, wengine wameshatupiwa maroho fulani. Kila baada ya muda kichwa kinapona, utaombea kichwa tena kinapona, utakunywa dawa kichwa tena kinarudi, kinaanza tena kuuma, mara tumbo linauma tena, mara kigongo unauma tena. Kumbe kuna pepo limekaa kwenye mgongo, unalifukuza linarudi tena, linakaa kwenye mgongo, limekaa kwenye macho. Biblia inasema yoyote atakayemuua Mfilisti huyu atapewa utajiri wa aina zote na mfalme. Unaona? Kumbe vyanzo vya matatizo yetu vingine lazima tuviue. Amen. Wafalme wa pili, angalia hapo, Wafalme wa pili. Wafalme wa pili sura ya pili. Oh. Kichwa cha somo langu sasa kiko hapo. Kokote nimekupitisha huko, kile nakupeleka haraka haraka. Siku moja tutaangalia zaidi. Na Alhamisi tunaendelea maombi haya. Alhamisi tunaendelea maombi haya. Wale wanaobatizwa mtawahi tu mapema, lakini tutaendelea na maombi haya Alhamisi. Alhamisi. Tushughulikie vyanzo, utaona chanzo kikishakufa utashangaa, utapata upenyo. Haleluya. Mfalme wa pili sura ya ngapi? Pili mstari wa 19. Angalia maandiko yanavyosema. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Maji yake hayafanyaje? Hayafai, na nchi huzaa nini? Mapoza. Anasema yani huu mji ni mzuri sana. Tatizo sio mji huu. Watu ndio wanasingizia hii mji huu. Watu wanasingizia eti waheshimiwa, sio waheshimiwa. Huyu anaongea ukweli, anasema watu wa mjini wakamwambia nabii Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini tatizo, maana yake chanzo, maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Anasema maji yake hayafanyaje? Hayafai. Chanzo inaweza ikawa sio hilo shamba. Inawezekana shamba unaolima ni zuri sana, huenda chanzo kimejificha. Huenda kuna chanzo, huenda hapo unapolima kuna mambo hujayaona, kuna mambo yamejificha, ndio yanasababisha unatumia mamilioni ya fedha lakini hakuna unachovuna. Unatumia bilioni ya pesa kufanya biashara, bidhaa ni nzuri, unaleta bidhaa kabisa tena za Dubai, za Japani, tena unauza original. Kwa nini watu hawanunui? Kuna chanzo. Huenda kwenye duka lako kuna lipaka. Kwa nini unapokuwa huko nje mnafurahia sana na mume wako, mnaongea mnavyoweza kuongea, ni pisi ni pisi, mwa mwa. Mbona unapoingia pale ndani shida iko wapi? Huenda kwenye ardhi hiyo unaoishi, ndani ya ardhi, huenda kuna uchawi umezikwa. Huenda kuna jini limewekwa mlangoni, huwa linasubiria tu muingie mkae kwenye makochi, mlale kitandani, vurugu inaanza. Ili ukitoa tu ka message hata kama ni kazuri, ka kumuinua huyo baba, mgomvi unaanza. Unaweza ukatoa wazo zuri kabisa, lakini unashangaa linatafasiriwa tofauti. Huenda kuna roho inayosababisha hayo yote yanatokea. Leo niruhusu niue chanzo cha tatizo lako. Sema naua shakamaya.